Bila shaka mtazamaji, leo ilikuwa ni siku ya wapendanao na ina historia chungu nzima, wengine wakihusisha na kifo cha alipigania haki za wanajeshi kuoana kisha akauawa na kadhalika. Lakini jinsi upendavyo mtazamaji, namna ambavyo ilivyotanda kote duniani hii leo, Lofty Matambo alipata fursa ya kushuhudia mapenzi kwa watoto wachanga kutoka kwa umri wa siku moja katika kituo cha watoto huko Kayole hapa jijini Nairobi.
Walosema wazuri hawajazaliwa walisema tu, ila kwa taswira hii huenda ikawa baadhi tayari wamezaliwa. Hawa ni malaika wa umri wa siku moja kwenda juu ambao bado hawajachafuliwa na malimwengu wala ulimwengu. Virinda, vikofia, kaptula, viatu vyote vyekundu, ishara kwamba hawajaachwa nyuma katika siku hii ya wapendanao. Cha kwanza wanachokishuhudia maishani mwao ni upendo wa dhati. Ama kweli pendo huziba mengi. Makinda hawa wanazo simulizi tofauti za chimbuko lao. Kwa mfano, mtoto Valentino Kaisa ana umri wa siku 2 tu, jina lake ni la majazi, kwani aliokolewa mkesha wa siku ya Valentino mtaani Dandora alipotupwa na mamake pindi tu alipozaliwa. Miriam Imani ni msimamizi wa kitengo cha watoto hapa Imani Center. Anasema siku ya leo si ya mahabuba peke yao.
Si ya wapendanao peke yao kwa sababu ya kimapenzi ya boyfriend girlfriend ama bibi bwana, ni ya wapendanao binadamu yoyote, kwa sababu hawa watoto tumewalea kutoka wazaliwe wengi wao na tunawapenda, na hii mapenzi si ya siku moja.
Sura jamala za kumwaga maji zitakuvutia. Nafahamishwa shughuli kama ya leo imekuwa ikifanyika kila mwaka, ni mwaka 29 sasa.
Unajua watoto ni binadamu wadogo tu, kwa hivyo wanaelewa, wanahisi hiyo upendo, wanajua. Si kawaida yao kila siku kuvaa nguo za red hivi, leo wanasikia kuna kitu muhimu.
Mbegu hii ya upendo ikipandwa mapema itasalia kupaliliwa tu kisha inawiri katika jamii. Wakati huo huo, wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Alliance waligafiliwa na upendo kwa kupewa shada za maua pamoja na zawadi kocho kocho, ishara kwamba mapenzi ni kama nyasi, popote hujiotea. Hata kwa hawa makinda ambao lao ni jicho na kupokea chochote wanachopewa. Ijapo wengi hawajui historia yake, wengi wanaamini kwamba kunaye mtu aliyejitolea akayahatarisha na hata kuyapoteza maisha yake kwa ajili ya mwingine, akaonyesha upendo, upendo wa dhati usio na sharti. Lofty Matambo, KTN News, kutoka mtaa wa Kayole,